Bwana, mambo vipi?
Safi wana.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Fadhilu Geri kidogo.
Ni shabiki wa timu gani wewe?
Yanga da Africans.
Yanga da Africans, wananchi, watu wa Jangwani.
Naam.
Bwana, nini matarajio kwenye mchezo wa siku ya leo?
Matarajio yangu naona kama ushindi tu kilichokuwepo kwa sababu sina muda wa kupoteza.
Huna muda wa kupoteza. Ushindi wa goli ngapi ambao unauona siku ya leo?
Yaani nimemkosa sana, nitampiga goli 4.
Bwana, umemkosa sana, utambamiza goli 4. Mchezaji gani ambaye unatarajia kuona akifanya vizuri kwenye mashindano ya leo?
Yaani kikosi changu nikiangalia pale mbele nitamweka Dube, nitamweka Yao Kouassi, nitamweka Max Nzengeli. Isitoshe nitamweka Chama
Hapo mbele sasa ni Dube ya Okwasi pamoja na Nzengeli.
ili waweze kusaidia pale mbele kufunga haraka, kwa sababu wale najua wana mbio wachezaji wako, kwa sababu wachezaji wa Simba na imani pale mbele hayupo wa kusumbua watu kwa kukimbia na kuweza kufunga.
Bwana, Chama Baleke wamehamia upande wenu, unaona akifanya vizuri siku ya leo?
Yeye watafanya vizuri kwa sababu Chama na Baleke walitoka upande wa pili, sio wabovu. Hawa watu wameshindwa kuwalipa pesa. Kwa hiyo walivyoshindwa kuwalipa pesa, sisi wenye hela tumewavuta. Usimuite leo mzee kwa sababu ametoka kwenu. Tumewaleta pale wafanye kazi. Na lengo letu sio kucheza na hawa michangani. Sisi tunacheza klabu bingwa, ndio tunachofikiria.
Bwana, kwa namna ambavyo unaona ni mchezaji gani ambaye mmoja tu unaweza kataja leo kwamba anaweza kwenda kufanya vizuri?
Mimi nikimwangalia haraka haraka kwa sababu hata kwenda kuwaua mapema atakuwa ni Aziz Ki. Kwa sababu yeye ni mtu wa kwanza kuwaua mapema.
Bwana, Aziz Ki ndiye ambaye anataja sana kwenda kuweza kuwaumiza wana Msimbazi. Lakini wana Msimbazi wao wanasemaje? Ngoja nisogee upande wa pili, lakini tujue nao wana maoni gani kuhusiana na mechi ya siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh kwema babu.
Fresh kabisa, mambo yanaendaje?
Bwana sana mimi Yanga Afrika sio Msimbazi.
Najua sio Msimbazi, ni Young Africa kabisa.
Yes, yeah.
Lakini una maoni gani kuelekea kwenye mchezo wa siku ya leo?
Sisi tunaendelea pale tulipoishia. Kwa sababu raundi ya kwanza tuliwapa 5, raundi ya pili tukawapa 2. Saizi hapa raundi ya kwanza hichi, yani kipindi cha kwanza kwa tushawapa stuli. Yani na masha stuli yani ni 4. Kwa sababu stuli ina miguu minne.
Wanasema msimu uliopita mliweza kuwafunga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwenye ngao ya jamii mliweza kupoteza kwenye mikwaju ya penati. Pengine unaiona mchezo huu ukielekea kwenye hatua gani mbali ya dakika 90?
Sisi mara nyingi huwa tunapenda kumaliza game dakika 90. Hizi penalty ni bahati nasibu kwa sababu penalty kuna kitu ambacho cha kubahatisha. Kinaweza kala nguzo, kipa akacheza na nini, lakini hivyo si hataki penalty, sisi tunataka dakika 90.
Nataka dakika 90, okay. Sasa nini maoni yako kuelekea kwenye mchezo huu, na pengine unaona nini matokeo aina gani ambayo mnakwenda kuwapata Young Africans kwa usajili ambao mmeweza kufanya?
4 plus. 4 plus yani zinawahusu 4 plus.
Bwana, magoli 4, kwamba mpinzani wako ni mwepesi kiasi gani?
Yule bado ana kazi ya kusuka kikosi. Sisi hapa tuna kikosi imara. Umeona bwana? Kwa hiyo yeye bado anatengeneza kikosi. Sisi hapa kikosi tunacho na tumeangalia mapungufu msimu uliopita, tumeendelea kuongeza watu pale. Tumeweka Dube, tumeweka Sibaleke, umeona bwana, na vitu vingine ambapo kuna wachezaji wengine ambao watawaona leo ambao ni wapya. Yes.
Bwana, nikikwambia nipangie kikosi cha siku ya leo kwa upande wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, golini unaanza na nani na safu ya ushambuliaji unaanza na nani?
Yaani kwanza mimi golikipa huwa namuita center kwa sababu huwa anasongea mpaka katikati pale kwenye kosi. Diarra. Namba 2 namweka Yao. Yaani yoyo. Namba 3 namweka Kibabage. Huki ni kibelenge kile. Namba 4 hapa namweka Baka. Ni yule ni askari, nadhani mkabaji sana kwa sababu askari anajua jinsi ya kukamata watuhumiwa. Namba 5 hapa namweka Jobu. Jobu ni mtu wa kazi. Namba 6 hapa namweka Aucho. Namba 6. 7 huku natembeza Chama kwa sababu Chama anawajua. Kwa hiyo namtembeza namba 7. Namba 8. Yaani kikosi kinanisumbua. Namba 8 okay, anyway, naweza nikamwacha yule mdogo kupiga simu aitwa Mdazili namba 8. 9 Dube. Dube ni muuaji wao, huwa anawaua sana Dube yule. Umeona? 10. Alichukua kiatu cha ufungaji bora na ana tunzo 4. Ki. Yaani tunaposema ki ni ufunguo. 10 huyo. 11 huko Pacome. Yani shida hawa jamaa. Hapo sabu zipo nje huko. Kuna Msonda, kuna nani, kuna Baleke wanakuwa wanaangalia kama tuingie kufanyaje hapo. Nadhani kikosi kitakuwa kinatosha hapo.
Bwana, umeweza kusikia tambo za shabiki wa Young Africans akipanga kikosi chake namna ambavyo Anaweza akaona kwamba kinaweza kuanza na kuweza kuwaadhibu Simba Sports Club wanalunya. Mashabiki wa Simba bado ni kama wanajivutavuta hivi, pengine ni nini sababu watatujuza baadaye mara baada ya matokeo, lakini bado tunaendelea kusonga na kuweza kuzungumza nao na kuwasaka kweli kweli kuweza kuzisikia tambo zao. Niko Kijiwenongo hapa mabasi stendi ya mabasi ya Mafinga mjini Mafinga. Karibu sana na anaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.